Elie Mpanzu anaweza kawa ni contender wa MVP next season akianza msimu wa fresh.
Kama ata okay.
Yeah, kwa sababu na uhakika next season atabaki Simba. Kwa hiyo akianza season na fresh, maana yake kashatumia nusu msimu kujua mpira wa Tanzania unataka nini na fitness level yake and everything. Alafu anapata na muda wa pre-season, alafu anaanza msimu kuanzia mwanzo. I think anaweza akawa contender wa MVP come next season. Sasa tricky question hapa, unajua Ngoma amekuwa anacheza very important role hapa sasa hivi. Alafu ni mtu ambaye anaenda kwenye mwisho wa mkataba wake. Alafu unakuwa unafanya consideration yako ya kwamba okay, wewe ndo kocha unawaambia tunamuongeza au tutafute mwingine.
Ama tunatafuta
Una wakina Okejepha ambao of course wana miaka miwili, kwa hiyo labda next season bado wana mkataba
Kwa lugha nyepesi, katika kikosi cha Simba hakuna kiungo mwenye profile ya Fabrice Ngoma
Fabrice. Kwa hiyo
kwa sasa
sasa, kwa sababu
utaconsider kwamba abaki au okay, mwacheni aende tutafute mwingine mwenye profile yake market.
kabla hujamruhusu mtu kwenda lazima kwanza tayari uwe na mbadala yupo, yani una uhakika huyu yupo, lakini ukisharuhusu afu ndo unaanza kumtafuta utaanza kufanya makosa, kwa sababu Deborah Fernandez kwangu mimi namuona it's more box to box. Okejepha defensive midfielder, Mzamiru naye ni hivyo hivyo, Mzamiru naye it's more box to box. Kwa hiyo yani wote Awesu sio pasa central midfielder kama alivyokuwa Ngoma. Umesema Mpanzu kwa MVP. I mean, mi naweza nikatesti hapo maji. Why not wale fullbacks wawili every game 8 out of 10, 8 out of 10.
Nazungumzia kwa coming season, sio hii.
Hata wale wenyewe Kapombe na Zimbwe inaweza, hata Kapombe na Zimbwe inawezekana next season pia.
patiwa usaidizi.
I don't know, ni kwa sababu wachezaji wa mbele huwa ndio tunasema wanaburudisha sijui football, lakini hata wale Kapombe na Zimbwe kila siku wanaletewa shida pembeni ya uwanja na wanazisolve.